Mji wa Hong Kong umefungwa kuanzia leo Jumanne Septemba 23 kabla ya kimbunga kikuu Ragasa, dhoruba kali zaidi ya kitropiki duniani mwaka huu, huku mamlaka zikihimiza wakazi wabaki majumbani na safari nyingi za ndege za abiria zikitarajiwa kusitishwa hadi Alhamis. Wakazi walifurika madukani na kusababisha uhaba bidhaa, wakijipatia mahitaji muhimu kwa hofu ya maduka kufungwa kwa siku mbili. Madirisha ya nyumba na biashara yalifungwa kwa tape, wakazi wakitumaini hatua hiyo itapunguza athari za vioo kuvunjika. Kimbunga Ragasa chenye upepo mkali wa hadi kilomita 220 kwa saa kinatishia kupita pwani ya Guangdong kwa mujibu wa kituo cha hali ya hewa cha Hong Kong, kikirejelea jimbo jirani la China. Kimbunga hicho kitakuwa na nguvu ya juu kikiwa kinakaribia pwani ya Guangdong, kikitarajiwa kuathiri mji wa Hong Kong, China bara na Taiwan. Baada ya kupita kaskazini mwa Ufilipino Jumatatu, kinatarajiwa kutua pwani ya Guangdong kuanzia mchana hadi jioni ya Jumatano. Shirika la habari la Xinhua liliripoti kwamba zaidi ya watu 370,000 wamehamishwa katika jimbo la Guangdong. Hong Kong ilitoa tahadhari ya kimbunga ikiamuru biashara na huduma nyingi za usafiri kusitishwa. Zaidi ya safari 700 za ndege zimeathirika ikiwemo Macau na Taiwan. Mamlaka za hali ya hewa zilitabiri hali kuzorota haraka Jumanne jioni au mapema Jumatano. Upepo wa kasi na mvua kubwa unatarajiwa Jumatano, hali inayoweza kusababisha mafuriko makubwa na kuongezeka kwa kina cha bahari katika jiji lenye msongamano mkubwa wa watu. Kituo cha hali ya hewa kimeonya juu ya ongezeko la kina cha maji ya bahari sawa na athari za kimbunga Hato cha mwaka 2017 na Mangkhut 2018 ambavyo vilisababisha hasara ya mabilioni ya dola. Kina cha maji kinatarajiwa kupanda takriban mita 2 katika maeneo ya pwani ya Hong Kong na huenda kikaongezeka hadi mita 4 hadi 5 katika baadhi ya maeneo. Mamlaka za mitaa ziligawa mifuko ya mchanga kwa wakazi wa maeneo ya mabondeni huku wengine wakihifadhi mahitaji ya kila siku. Baadhi ya biashara zilitarajiwa kunufaika na watu kufanya kazi nyumbani. Mfano, baa moja kwenye kisiwa cha Lantau ilitoa punguzo la 20% ya vinywaji. Soko la hisa la Hong Kong litaendelea kufanya biashara baada ya kubadili sera mwishoni mwa mwaka jana kuruhusu biashara kuendelea bila kujali hali ya hewa. Kwenye kilele chake Jumatatu, Ragasa ilikuwa na upepo wa kasi zaidi ya kilomita 260 kwa saa na kufikia kiwango cha juu cha dhoruba daraja la 5 duniani mwaka 2025. Ingawa imepungua nguvu kidogo, bado ni kimbunga cha daraja la 4 chenye uwezo wa kuharibu pwani yenye watu wengi nchini China. Mamlaka zimeanzisha hatua kudhibiti mafuriko katika majimbo kadhaa ya kusini, zikionya juu ya mvua kubwa kuanzia Jumanne jioni. Miji zaidi ya 11 jimboni Guangdong ikiwemo Shenzhen na pwani ya Zhuhai imesitisha shughuli za kazi, usafiri na shule kutokana na onyo la mawimbi makubwa na mafuriko. Kituo cha utabiri wa mazingira cha China kilisema maji ya bahari ya pwani ya Guangdong yatakumbwa na mawimbi makubwa yenye urefu wa hadi mita 7. Mji wa Shenzhen umeandaa zaidi ya hifadhi za dharura 800 huku wilaya ya Nanshan ikikata matawi ya miti barabarani kujiandaa kwa dhoruba. Taiwan imerekodi karibu sentimita 60 za mvua mashariki mwa milima na kuripoti majeruhi 25 huku usumbufu wa usafiri ukiendelea kwa siku ya pili mfululizo Jumanne na safari 273 za ndege kufutwa. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.